Asante sana, asante sana, karibu, karibu.
Asante sana DJ. Mwalimu wa Silk, ndugu yangu Shadrack ambaye anawakilisha Mr. Mudaka, viongozi wa Silk, wazee ambao wako hapa iwaje ni wachache, wamama ambao mmekuja kwa fujo. Silk hoye! Silk hoye! Silk, Silk, Benki Mashinani, jenga jamii. Asante sana. Kwa majina, kwa wale ambao wanijui, ni Daktari Philip Munialo, nikiwa hapa niko nyumbani. Hii ndio kanisa yangu, nilibatizwa pale, lakini kwa sasa hivi tunashiriki hapa. Sasa hapa Kapkoi ni nyumbani, na nikiona wamama, mtoto akiona mama huwa anazidiwa na furaha. That's why umeona nimejaribu kutingiza mwili kidogo, ni kwa sababu yenu. Sitakuwa na mengi, na kama ni siku ya sherehe, mama akialika mtoto, si mtoto anakuja kusherehekea pamoja na mama. Kwa hivyo mimi nimekuja kunawa. Mnanikaribisha ninawe? Asante. Kwa hivyo vile mwalimu amesema, mimi niko katika harakati ya kuwania uongozi wa Kwanza Constituency mwaka wa 2027. Na niko nyumbani kwa sababu hii. Shughuli kama hii ya wamama ya Silk ndio mambo ambayo inaendelea kule kwingine Kenya. Naona mmejikaza mno. Hata naona miradi mnaendelea. Nasikia mnakopa pesa, mna save. Hiyo ni jambo mzuri, mnanunua mashamba, mnajenga nyumba, mnasomesha watoto. Kwa hivyo nyinyi kivyenu mmejitolea. Lakini najua kuna mahali uongozi umefeli. Kwa sababu education ni expensive, unaweza pata mwana Silk anaenda kukopa pesa ili alipie mtoto wake school fees. Sasa ukikopa school fees ni biashara kweli? Si hiyo inaenda ikiendanga, na labda utalipa na interest kidogo. Kwa hivyo unapata mama ameenda hasara. Ndio maana leo mimi nimegundua hiyo ugonjwa wa school fees, na mimi niko na dawa yake. Hii kwanza mambo ya school fees inagonjeka. Mambo ya mashule kwanza imegonjeka kabisa. Ukikuja mambo ya matibabu kwanza imegonjeka. Ukikuja mambo kama ya vyama vya ushirika kama hii ya Silk, mkono ya mbunge haiko. Hata barabara ya kwenda mikutano ya Silk ni mbaya. Ukulima pia, mwana Silk akichukua pesa alime mahindi, bei ya mahindi mwishowe inakuwa ni mbaya. Hiyo yote nimeangalia ni shida ya ugonjwa ya uongozi. Na si mnajua mmenisomesha mimi ni daktari. Na kazi ya daktari ni nini? Kutibu, sio? Kwa hiyo mimi nimeona ugonjwa ya kwanza. Dawa ninayo. Kitu moja tu ndio sina, sindano. Hiyo sindano nyinyi mko nayo. Hiyo sindano ni kura yenu. Kwa hiyo 2027 mimi naomba nikinyenyekea, mnipe tu hiyo sindano. Nipige dawa ndani, tutibu hii kwanza, itoke huko mwisho kwenye inakuwa namba mshembe, ili kwanza yenye inaitwa ya kwanza iwe ya kwanza. Nimesema 2027 kwa sababu mimi nimesomea shida jinsi nyinyi pia mnasomesha watoto wenu kwa hali ngumu. Hiyo mzigo ya school fees ya day secondary school zote za Kwanza Constituency, mimi nimesema mkinipatia hiyo sindano nitatibu shida ya school fees, tuhakikishe kwamba ofisi ya CDF inalipa school fees yote ya day schools ya hapa kwanza, ili ile pesa ya Silk yenye ungetumia kulipa school fees uiweke mfukoni, ili wewe pia utajirike. Hata kidogo Disemba ikifika unaenda saluni unang'ara. Isikuwe tu ati mama zetu kutoka Januari mpaka Disemba ni bills. School fees iko hapo, pesa ya matibabu iko hapo, pesa ya chama iko hapo. Hiyo yote ndio inasababisha umaskini na inakuwa zaidi hapa. Pia nimesema mambo ya wakulima ni jambo ambalo nitaangalia sana. Mimi mwenyewe nikiwa mkulima nimesema hivi, kupitia tu hiyo hiyo ofisi ya CDF, wakati mbolea inatoka Nairobi ikiwa 2500, na sisi kama CDF tena tunapigako kitu ndani hata kama ni 1000 ili irudi 1500, mkulima apate faida mwisho wa mwaka. Kwa hiyo mama zangu, mimi nashukuru, naomba mniombee.
Sitaki kusema mengi sana siku ya leo, lakini jambo muhimu ambayo nisisahau, si mnasomesha watoto wako shule sahi, wengine university, wengine colleges, wakimaliza watakuwa nurses, wengine walimu na madaktari na mainjinia na mawakili, na wengine wanataka kuingia polisi, wengine wanataka kuingia jeshi. Uongozi ambao uko saizi miaka hii yote imetufeli. Nafasi za kazi zikitokea, wamama wetu hawakumbukwi. Unapata mama ameumia miaka yote kusomesha mtoto, huyo mtoto akimaliza shule anarudi kana hapo nyumbani, si hiyo inaongeza stress? Sasa inabidi uende ukope hata pesa ingine kwa simu, ukuje upatie mtoto msichana aende saluni. Dawa ingine ambayo niko nayo ya kwanza, naomba mnipatie nafasi nikienda huko Nairobi kama mbunge wenu, nitakuwa napigania nafasi wakati wanajeshi wanaandikwa Kenya, hata area hii yetu wanajeshi wanaandikwa, polisi wakiandikwa hapa pia wanaandikwa, walimu wakiandikwa, nihakikishe kwamba hata nafasi zao zimefika hapa. Watoto wetu ambao mnawasomesha wakiandikwa kazi, nyinyi wazazi kazi yenu inakuwa rahisi. Wanarudi nyumbani, wanawanunulia mashamba, wanawajengea manyumba, na hata wanapata bwana mzuri wa maana mwenye akikuja wanakuja kama watu wazito. Sasa wewe unakaa nyumbani una relax, usipige shida ukiwa mama msichana, tena umekuwa mzee bado unapiga CV ati kwa sababu umesomesha na mtoto wako hajapata kazi. Kwa hivyo siku ikifika, wakati mtaenda kujiandaa kupiga kura, mjue Munialo Daktari wa Kwanza ndio dawa ya kwanza. Hii kwanza tutaifanya iwe ya kwanza. Naomba nimalizie hapo. Sasa nimekuja mkikula, sikuja mkiwa shambani. Wanasema ukipata mtu kwa shamba kilimo unafanya nini? Ukimpata jikoni anapika unafanya nini? Ukimpata safarini unafanya nini? Na ukimpata anakula. Sasa mimi leo nimekuja kukula, lakini hata kama nimekuja kukula na nyinyi, nimeona mmefanya mradi, mmenunua hema na nimeambiwa mnanunua viti. Kwa hivyo mimi nitawasupport kidogo na shilingi 4,000 at least iende kwa hiyo mradi ya viti. Alafu tukiendelea mwaka kesho tukiendelea pia, naahidi kwamba nitakuwa na nyinyi katika shughuli zenu zote. Tutatembea, mnitafutie namba kwa Silk, hata mimi nikuwe mwana Silk. Silk hoye! Silk hoye! Asanteni sana.